Tafiti za mara kwa mara ambazo zimekuwa zikirudiwa zimeonyesha kuwa ukichukua fedha ukawapa watu wote duniani kwa usawa, baada ya muda zile fedha zitakuwa zimerudi kwa watu ambao wanazo nyingi zaidi. Yaani watu ambao wanazo nyingi sasa hivi, mabilionea, mamilionea, watarudi kule kule kwenye viwango walivyokuwa navyo mwanzoni. Na wakati huo huo, wale watu ambao hawakuwa na kitu, wale watu ambao walikuwa wamepigika, maisha yamewakamata, na wao watarudi kule kule walipokuwa mwanzo. Kwa hiyo aliyekuwa nazo atazidi kuwa nazo na tena ataongezewa zaidi, na yule ambaye hakuwa nazo hata kile alichokuwa nacho kitaondoka. Sasa kwa nini kitu kama hiki kinatokea? Ukweli ni kwamba fedha ina tabia ambazo ni muhimu sana wewe uweze kuzifahamu. Haiwezi kuja kwako ikakaa kwako kama wewe hauna hizi tabia. Fedha ni kama mchumba. Huwezi ukakaa naye kama wewe mwenyewe humpendi. Kwa hiyo the moment ule upendo unapoisha, maana yake kila mtu atachukua njia yake. Kwa hiyo upande wa fedha ndivyo ilivyo pia. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa lazima uipende fedha. Ondoa zile dhana zote ulizokuwa ukizungumzia, unasema mimi sipendi sana fedha. Au watu wanakuambia, yani inaonekana unapenda fedha. Yaani siku nyingine mtu akikwambia hivyo, yani inaonekana unapenda fedha, mwambie ndio mimi naipenda fedha. Unaona? Kwa sababu fedha ni muhimu na fedha ndiyo kitu cha pili kabisa kwa muhimu baada ya hewa ya oxygen. Kwa hiyo tukitoa hewa ya oxygen, kinachofuata kwa umuhimu ni fedha. Na fedha tunaitumia katika matumizi ya kila siku. Ukiamka asubuhi ni fedha. Kitu cha kwanza unakuwa umelalia kitanda ni fedha. Kama ulikuwa umejifunika mashuka, blanketi ni fedha nyingine. Kama ulikuwa ukitoka pale ukitumia maji ni fedha. Ukipata chai ni fedha. Ukivaa nguo ni fedha. Ukisafiri ni fedha. Kwa hiyo fedha imetawala karibia kila eneo la maisha yetu na maisha ya kila siku. Kwa hiyo ipende na itafute na kuwa nayo pia. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa cha kufahamu siku ya leo ni kwamba fedha ikigawiwa kwa watu wote duniani, wale wenye nayo wataendelea kuwa nayo zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wana mitego, wanajua namna ya kupata fedha zaidi, wanajua namna ya kuvuta fedha iendelee kuja kwao, wanatatua matatizo ya watu. Kuna watu wana matatizo, wana changamoto, wana shida mbalimbali. Hawa watu wanajua namna ya kutatua hizo changamoto ili watu wengine waweze kutoa fedha mfukoni na kuwalipa. Nimewahi kusema hapa hapa siku za nyuma, nikasema kwamba fedha ambayo wewe unahitaji wanayo watu wengine. Utajiri unaoutaka wewe wanao watu wengine. Sasa unachotakiwa kufanya ni nini? Ni kuwafanya wale watu wakupe hizo hela, lakini huwezi kwenda kwa hao watu na kuanza kuwalazimisha, nipe hela yangu, wewe una hela yangu, hebu ilete hapa. Huo utakuwa ni uwizi. Lakini kama unaweza ukatatua matatizo walionayo watu, kama unaweza ukawapa suluhisho ambalo wamekuwa wakilitafuta kwa siku nyingi, hawa watu watakuwa tayari kutoa fedha zao mfukoni na kukulipa wewe. Na hicho ndicho kinachoenda kutofautisha matajiri na maskini. Endapo fedha zote za duniani zitawekwa pamoja, zikagawiwa kwa watu, wale watu waliokuwa wanatoa huduma kwa watu, waliokuwa na biashara, waliokuwa na wanatatua matatizo ya watu, pale pale Watapata mawazo pale pale, watachukua ile fedha. Sasa hii fedha ninayo, labda tuseme kila mtu kapata milioni 1, let's say dola milioni 1, kila mtu kapata hicho kiwango, then tunaanzia hapo. Watu sasa, ni business gani nianzishe sasa hivi? Ni wazo gani nije nalo sasa hivi? Ni kitu gani nianze kufanya? Maskini ataanza kufikiria, ile iPhone ambayo nilikuwa nikiitamani kwa siku nyingi, ile iPad niliyokuwa nikiitamani kwa siku nyingi, ile gari niliyokuwa naitaka, sasa muda wenyewe ndo huu. Matajiri wataanza kufikiria, okay, kuna watu wanahitaji iPhone, ngoja nikawatengenezee iPhone. Kwa hiyo wakati huo unafikiria ununue iPhone, milioni yako utanunua iPhone, sijui utanunua nini na nini na nini, imeisha. Huyu milioni yake atatengeneza iPhone, anakuletea, unampa, anapata faida, analeta iPhone nyingine ngapi, wananunua wengine, anapata faida, anaongeza zaidi. Mwisho wa siku anazidi kurudi kule alipokuwa ametoka kwenye utajiri, na maskini anazidi kurudi kwenye umaskini. Kwa hiyo hii ni tofauti ndogo sana, lakini yenye matokeo makubwa, na kwa muda mfupi inaweza isionyeshe tofauti kubwa sana, lakini kwa muda mrefu matokeo yake ni ya makubwa na ni ya wazi sana, ni ya wazi mno. Kwa hiyo jiweke katika fikra za kitajiri, fikra za kutatua matatizo ya watu, fikra za kuwasaidia watu ili waweze kuondokana na changamoto na shida ambazo wanakumbana nazo sasa hivi. Kuna kipindi fulani huyu aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump aliwahi kufilisika. Alikuwa na utajiri wa zaidi ya bilioni 9, akawa amefilisika, amerudi negative, yaani ana madeni. Lakini hakubaki huko huko, aliweza tena kupambana na kuweza kurudisha utajiri wake na zaidi. Hebu fikiria kitu kama hicho. Sasa hii inatokeaje? Ni kwa sababu ya ile mentality huyo alionayo. Anajua kwamba fedha ni rafiki kwake, fedha ni kitu kizuri, anaipenda fedha na fedha inampenda of course, kwa sababu kitu unachokipenda lazima kikupende. Kwa hiyo ifahamu hii kanuni, na kanuni niliyokuambia mpaka hapo ni moja tu, kwamba fedha unapaswa kuipenda na fedha unapaswa kuitafuta. Lakini kikubwa zaidi nimekwambia kwamba endapo fedha zote zitawekwa hapa chini zikagawiwa kwa watu wote, kuna watu ambao watapata fedha zaidi na kuna watu ambao wataendelea kubaki walivyo. Sasa hicho ni kitu cha kwanza muhimu sana ambacho nitaka nikushirikishe siku ya leo. Kitu cha pili sasa, kwa sababu tumeshajua kwamba fedha zikigawiwa kuna watu watapata zaidi na kuna watu watabaki nazo kidogo, na wale wanaopata zaidi ni wale ambao wanaipenda fedha na wale ambao fedha kwao si kitu ambacho wanakiona kama kitu kibaya, ni kitu kizuri. Kitu cha pili, nataka sasa uweke malengo, malengo ambayo nataka uweze kufikia kifedha, na haya malengo anza kuyafanyia kazi mara moja. Je, wewe lengo lako ni lipi? Kama hauna lengo, anza hata na lengo la kuingiza milioni 1 kwa wiki, alafu angalia ni kitu gani utafanya kitaweza kufikisha kwenye hiyo milioni 1 kwa wiki. Anza kupambana, pambania hilo lengo, ipende fedha. Watu wakikwambia yaani wewe unapenda fedha, ambie ndio, mimi naipenda fedha kwa sababu fedha ni muhimu sana kwenye maisha. Hata wewe japo unasema uipendi fedha, lakini kiuhalisia unaipenda. Nikikupa 10,000 uweze kuikubali sasa hivi? Ni wazi atasema kwamba anaipenda na anaikubali. Kwa hiyo hayo ndio mambo mawili makubwa sana kuhusiana na fedha ambayo nitaka nikushirikishe siku ya leo. Nikutakia wakati mwema, uwe na siku njema. Cheers.